Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wa watu wa Mungu. Ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina yangu naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Niko nchini Tanzania, mkoa wa Tabora, Nzega, kanisa la Church of God pale Nzega mjini. Tuko mahali pale, tumeanzisha huduma mahali pale kwa takribani miezi kadhaa. Haleluya. Natamani nikuletee habari njema tena kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya watu wote, na itakusaidia na itakufikisha eneo zuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari hii njema nayokuletea ni ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia ndani ya ujumbe wa neno la Mungu lipo jambo pia la Mungu ambalo Mungu amekusudia nikuletee siku hii ya leo kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu unasema nguvu ya Injili. Nguvu ya Injili. Kabla hatujaenda kujua nguvu ya Injili ni nini, Nguvu ya Injili ni nini? La kwanza unahitaji kujua nini maana ya Injili. Nini maana ya Injili? Kwa hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho lazima tukifahamu, maana ya Injili. Na watu wengi naamini umesikia habari ya Injili, umeelezwa habari ya Injili, ukaambiwa habari ya Injili. Kila neno Injili sio geni sana kwako, masikioni mwako na kwenye akili zako. Umelisikia sana, lakini yawezekana umelisikia lakini hauwezi kuelewa nini maana ya Injili. Na akija mtu akakuuliza Injili maana yake ni nini, yawezekana usiwe na majibu mazuri ya kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii Mungu anataka tuweze kulijua neno hili Injili ni nini, na tuweze kuiangalia nguvu yake, nguvu ya Injili. Bwana asifiwe. Tuanze na Injili ni nini? Kitabu cha Warumi sura ya kwanza, tutaanza kusoma mstari wa 16. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza, tuanze kusoma mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, Biblia inasema hivi, kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Haleluya. Ukisoma mstari wa 17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kwa kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa injili ni nini? Kumbe injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa mtu anayemjua Mungu na kwa mtu asiyemjua Mungu. Anasema kwa Myunani. Anasema hivi, kwa maana sionei haya injili ya Bwana, maana uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwenye maisha ya mtu. Tunapozungumza kwa habari ya injili, maana yake tunazungumza kwa habari ya uweza wa Mungu uletao msaada kwenye maisha ya mtu. Wokovu ni kitu gani? Tunapozungumza neno wokovu, maana yake ni msaada, ni kusaidiwa kutoka kwenye hali mbaya kupelekwa kwenye hali njema, ni kusaidiwa kutoka kwenye hali ya kupotea na kurejeshwa kwenye hali njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza habari ya wokovu, maana yake ni msaada. Kwa injili maana yake ni uweza wa Mungu uletao msaada kwa wanadamu. Ni uweza wa Mungu uletao msaada kwenye maisha ya mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapojifunza kwa habari ya Injili, na ukisikia Injili mahali popote, uwe na uhakika na uelewe ya kwamba huo ni uweza wa Mungu uletao msaada. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunapoelewa maana ya Injili kwamba ni uweza wa Mungu uletao msaada, tunaenda kutazama sasa nguvu ya Injili. Kumbe moja ya nguvu ya Injili ni kuleta msaada kwenye maisha ya mwanadamu. Moja ya nguvu ya Injili ni kuleta msaada kwa mwanadamu, ni kuleta wokovu kwa mwanadamu. Kwa maana hiyo, kumbe mwanadamu hawezi kuokoka bila kuwepo Injili. Mwanadamu hawezi kusaidiwa bila kuwepo Injili. Na ndiyo maana hata kama mwanadamu utahitaji kumsaidia, lazima utamwambia neno la Mungu. Na neno la Mungu ndiyo Injili. Neno la Mungu ni Injili. Kwa hiyo Injili maana yake ni neno la Mungu liletalo msaada. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu liletalo msaada kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa ukiendelea kusoma kwenye ule mstari wa 17, kwenye ule mstari wa 17 anaendelea kusema hivi: kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Unaona kitu kingine mahali hapa kwamba kumbe nguvu nyingine ya Injili ni kudhihirisha haki ya Mungu. Kwa haki ya Mungu inapatikana kwenye neno lake, kwenye Injili yake. Na ndio ni muhimu sana kusikia Injili ya Mungu, na ni muhimu sana kuhubiri Injili, kwa sababu ndani ya Injili tunapata uweza, tunapata nguvu ya msaada. Ndani ya Injili tunapata haki ya Mungu. Haleluya. Ukisoma pia mstari wa 18, Biblia inasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote wa uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake kwamba kumbe ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya wale wote ambao wako kinyume na Injili, wako kinyume na neno la Mungu, na ghadhabu ya Mungu iko juu yao. Sasa ili waokolewe kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu, maana yake lazima wahubiriwe Injili. Bwana asifiwe. Kusoma kitabu kile, hiyo ndio maana halisi ya Injili, na hiyo ndiyo baadhi ya nguvu ya Injili kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa nguvu ya Injili inaleta uzima, inaleta uponyaji. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya 16 na ule mstari wa 15. Kitabu cha Marko sura ya 16 na ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwaficha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni agizo la Mungu. Ni agizo la Mungu. Wakati Yesu Kristo anataka kwenda mbinguni kwa Baba, Biblia inazungumza, akaongea na wanafunzi wake, akawaambia, akawapa agizo, akawapa amri, akawapa agizo, akawapa kazi ya kufanya, akawaambia nendeni ulimwenguni kote Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, kiumbe chochote kitakachoamini, yeyote mwanadamu atakayeamini injili ambayo mnaihubiri na akaifata, akaipokea, akaikubali, maana yake msaada wa Mungu utakuwa juu yake na nguvu za Mungu zitakuwa juu yake. Maana yake ataokolewa, atafunguliwa. Ikiwa atakuwa ni mgonjwa, maana yake mtaweka mikono juu yao, watafunguliwa. Ikiwa atakuwa ana mateso mbalimbali, mtawaombea na hayo mateso yataondoka. Ikiwa watakuwa wamechukuliwa mateka, mtasema nao na hayo mateka watafunguliwa na watawekwa huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndiyo injili ya Mungu, na hiyo ndiyo kazi kubwa ya injili ya Mungu katika kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiendelea kusoma kwenye kitabu cha Marko, sura ile ya 10, Marko sura ya 10 na ule mstari wa 29 na 30. Marko sura ya 10, 29 na ule 30. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Maanake kwamba yeyote anayesimama kwa ajili ya injili ya Bwana, akaacha mambo yake, akaacha vitu vyake, asipovitazama vitu vyake na kuvithamini vitu vyake, asipothamini vitu vyake na akaithamini injili ya Bwana, maana yake huyu mtu ataheshimiwa sana kutoka mbinguni. Mungu atamheshimu sana mtu huyu na atapewa duniani mara mia. Na ikiwa ni mfanyabiashara akaithamini injili kupitia biashara yake, asipoithamini biashara yake kama injili, akaithamini, akaipa nafasi injili pia, hata kama asipohubiri injili, lakini akaiwezesha injili kwenda, maana yake biashara yake itaongezwa, atapewa maradufu, atazidishwa zaidi na zaidi. Asipotazama mali zake na kuzipa thamani na heshima ya juu ambayo inastahili apewe Mungu, maana yake huyu mtu akaupa utukufu akampa Mungu kwa injili yake, maana yake huyu atabarikiwa, mtu huyu ataongezwa, atazidishwa na atafanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 9 na ule mstari wa 6. Kitabu cha Luka sura ya 6 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu inasema, ndipo Yesu akawaambia, nawauliza nini? Je, kitabu kile cha Luka sura ya 9 na mstari wa 6, yes. Mstari wa sura ya 9 mstari wa 6. Sura ya 9 mstari wa 6 anasema hivi: wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri injili na kupoza watu kila mahali. Wakaenda wakihubiri katika vijiji wakipoza watu kila mahali. Maana yake injili inapoenda kuhubiriwa, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanawekwa huru. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya injili na hiyo ndiyo nguvu ya injili. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wacha nikuletee sasa habari hii njema tena, ni jambo la Mungu ambalo Mungu amekusudia nikuletee na kukushirikisha. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Niko pale Nzega mjini nchini Tanzania, mkoa wa Tabora. Kwa wale ambao mko nje ya nchi, ni mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega pale mjini. Tuko mahali pale ndipo Mungu aliniita, kaenda kufungua huduma yake mahali pale. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni, tunaendelea vizuri kabisa pale. Mungu ni mwema, anaendelea kuokoa watu. Tumekuwa na injili, nadhani tangu mwanzo tumekuwa unifuatilia, tumekuwa na injili za mtaa kwa mtaa, watu wameokoka, na sasa tuko katika eneo la injili za nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tunaendelea kutembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kupeleka injili.
Na tunamshukuru Mungu, watu wanaendelea kuokoka, watu wanaendelea kuipokea Injili. Mungu ni mwema sana. Maana hiyo leo hii ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 na kuletea habari hizi, tarehe 8 ya mwezi wa 8 ninakuletea habari hizi. Tunatazamia kuwa na mkutano mkubwa wa Injili. Tunatazamia kuwa na mkutano mkubwa wa Injili kama tulivyoiona nguvu ya Injili na maana ya Injili. Kwa nini Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu? Mkutano huu wa Injili tumekusudia kuwafikia watu wote wa mji wa Nzega. Tutakuwa na mkutano mkubwa wa siku 5 kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 10. Lakini kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 9 na tarehe 1 ya mwezi wa 10 tutakuwa na huduma ya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Kipo kikosi cha ushuhudiaji cha Injili tayari kimeshajiandaa kwa ajili ya kuanza huduma ya uinjilisti kwa ajili ya nyumba kwa nyumba. Maana tunatazamia hiyo huduma iwe ni ya wiki nzima. Kwa hiyo siku 2 zitakuwa asubuhi na jioni ni kushuhudia nyumba kwa nyumba. Alafu tarehe 2 ndio tunaanza mkutano jioni. Lakini pia tutakuwa na wanakwaya kutoka eneo moja la Kahama Ushetu. Tutakuwa na wanakwaya kutoka Kahama Ushetu wanaitwa Neema Kwaya kutoka kanisa la Church of God namba 1 Mwabomba. Neema Kwaya watakuwepo katika mkutano huo, watakuja kuhudumia kwa njia ya kuimba. Lakini pia hawa wanakwaya watakuwa na huduma pia ya injili ya nyumba kwa nyumba. Watakuwa na huduma ya kushuhudia kuanzia hiyo siku ya Jumanne watakapofika, itakuwa ni siku ya Jumanne tarehe 1 watafika. Kwa kuanzia tarehe 2 hiyo asubuhi tutakuwa na huduma ya injili ya ushuhudiaji nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo hawa wanakwaya wakiungana na kikundi cha injili wataungana vikundi, watagawana vikundi vikundi kwa ajili ya kwenda mitaani kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba injili ya Mungu. Na tumekusudia kuufikia mji wote wa Nzega, viunga vyake vyote, mitaa yake yote. Kwa hiyo hizo siku zote 7 za injili za mkutano tutakuwa tunashuhudia pia asubuhi, tutakuwa tunaenda kushuhudia mpaka mchana, halafu mchana saa 8 tunaanza mkutano kwa wale watu ambao watakuwa wamekuja pale na wale ambao tutakuwa tumewashuhudia kwa habari njema. Na mkutano ule utakuwa ni mkutano mkubwa, mkutano ambao umebeba jina la kurejeshewa haki yako. Mkutano wa kurejeshewa haki yako na kuzibiwa mapengo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu amekusudia kurejesha haki za wanadamu, kurejesha haki za wanadamu ambao wameokoka na wale ambao hawajaokoka. Na leo hii tunapozungumza, wapo watu ambao hawako katika nafasi zao kwa sababu nafasi zao zimechukuliwa, haki zao zimechukuliwa. Mungu amekusudia kurejesha haki ya kila moja. Kupitia mkutano ule, Mungu atasimama kurejesha haki ya kila moja, kila atakayemjia. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu mchungaji kutoka wilaya ya Ushetu, Mikaeli Kwitwiga Malagilo. Atakuwepo mahali pale akifundisha na kuhubiri habari njema. Ni mchungaji mzuri sana ambaye ana shuhuda pia. Tutapata nafasi ya kusikia shuhuda zake nzito nzito ambazo Mungu amemtendea kwenye maisha yake, na atapata nafasi ya kushuhudia namna ambavyo alimtokea Mungu katika mazingira magumu. Atapata nafasi mchungaji ya kushuhudia, na yeyote ambaye utakuwa uko mbali, tutakuwa pamoja, tutakuwa live kupitia Promova TV. Tutakuwa live mkutano huo kupitia Promova TV. Kwa hiyo tunaendelea kujiandaa, naamini hakuna kitu ambacho kitakupita. Kila mmoja atakuwa na nafasi ya kufuatilia mkutano huo, hata kama uko mbali, wewe ambaye hautapata nafasi ya kufika kwenye mkutano huo. Nichukue nafasi hii kukukaribisha na kukualika mtu wa Mungu katika maandalizi haya ya mkutano huu wa Injili kwa mwezi wa 10. Tunazo siku chache, mwezi huu wa 8 na mwezi wa 9 ndiyo mwezi wa kujiandaa. Ningetamani nikushirikishe kama unaweza kusimama nasi katika maandalizi haya ya mkutano huu. Zipo gharama ambazo zinahitajika. Kwanza kabisa chakula.
Kwa ajili ya wageni watakaotufikia. Tunatazamia kuwa na wageni kutoka nje kabisa ya Tabora, wageni 50 ikiwemo pamoja na wanakwaya pamoja na jopo la mchungaji watakaokuja kuhudumu katika mkutano huo. Lakini tutakuwa na wageni kutoka Mwanza, Promova, nao watafika kuja kuhudumu mahali hapa, kurusha live mkutano huo. Kwa hiyo hawa wote watu hao na wachungaji mbalimbali na wahudumu wengine mbalimbali. Tukipata neema pia tunaweza tukapata wageni kutoka Kenya. Tukipata neema tunaweza tukapata waimbaji wengine kutoka Kenya. Wapo watumishi wa Mungu wamesema wao wanaweza wakafika na wao katika mkutano huo. Kwa hiyo Mungu akitoa neema tutakuwa na wageni hao pia kutoka Kenya, na Mungu wa mbinguni atatubariki sana. Kwa maana hiyo sasa zipo gharama nyingi ambazo zinahitajika kabisa, kama nilivyosema, chakula tunahitaji kilo 100 za mchele katika mkutano huo, lakini pia tunahitaji maharage kilo 20, lakini tunahitaji kilo 100 za mchele ni sawa na shilingi 130,000, lakini kilo 20 za maharage ni sawa na shilingi 50,000. Unga wa mahindi kilo 80 ni sawa na shilingi 80,000, lakini tunahitaji dagaa ambao na gharama ya shilingi 40,000, lakini tunahitaji mafuta lita 10 shilingi 45,000, ngano mfuko moja kilo sawa na shilingi 42,000, sukari kilo 25 sawa na shilingi 70,000. Lakini tunahitaji muziki, kuongeza muziki, kuongeza spika ambazo itagharimu shilingi 300,000 kwa siku zote hizo tano, kwa hiyo ni shilingi 300,000. Lakini pia tunahitaji bando kwa ajili ya kwenda live kupitia Promova TV, ambapo napo kwa gharama kwa siku zote hizo na gharama zingine zote itahitaji kama 340,000. Haleluya. Lakini bado tutahitaji matangazo kwa redio. Tunatamani tutangazwe mkutano huu kabisa ili watu wengi wafike kwa ajili ya kukombolewa na Bwana na kurudishiwa haki zao. Matangazo ya redio yatagharimu shilingi 300,000, lakini matangazo ya mabango na kubandika maeneo mbalimbali nayo yatahitaji shilingi 100,000. Kwa ukipiga gharama hapa, jumla inayohitajika ni kama shilingi 1,500,000. Jumla ni shilingi 1,500,000 kwa vitu vya haraka haraka ambavyo tumeweza kuviorozesha mahali hapa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ikiwa Mungu atasema na wewe kwamba uungane nasi katika huduma hii, uungane nasi kwa namna moja ama nyingine kutuwezesha katika huduma hii. Pengine una mchele, unasema mimi mtumishi wa Mungu nitawatumia mchele, niko mahali fulani, niko Morogoro, niko Tanga, niko Dar es Salaam, niko Pwani, niko wapi, mimi nitawatumia mchele kilo 100 utatuma, Mungu atakubariki. Kama utatuma fedha ili tununue huku shilingi 130,000, Mungu atakubariki. Mwingine atasema mimi nitatuma junia la mahindi ili mpate unga. Mimi niko sehemu fulani nitawatumia gunia la mahindi au nitawatumia fedha mnunue mahindi, is okay. Mimi nitawatumia maharage, niko sehemu, niko Kigoma, Kigoma ni walimaji wa maharage, niko Bukoba, ungetamani pia kututumia maharage, okay, is okay. Mungu atakubariki sana. Au tutumie fedha tununue maharage, Mungu atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mimi nitawasaidieni, nitahusika katika kulipia gharama ya vyombo shilingi 300,000, ni sawa kabisa. Mungu atakubariki. Mwingine atasema mimi nitahusika kushughulikia kuhudumia gharama za bando za kurusha live kupitia Promova TV shilingi 340,000, na Mungu atakubariki sana. Kila mmoja atakapoweza kwamba mimi nitasimama kwenye eneo hili, kwamba mimi nitahusika kwenye matangazo ya redio shilingi 300,000 is okay. Mimi nitahusika kwenye matangazo ya kubandika na ambao ni shilingi 100,000 is okay. Lakini kama utasema mimi nitatoa gharama yote ya kuhudumia mkutano 1,500,000, ni sawa kabisa. Au mimi nitatoa kiasi fulani, mimi nitatoa shilingi kadhaa, mimi nitatoa laki kadhaa, mimi nitatoa milioni, nitatoa 500,000, nitatoa 100,000, nitatoa milioni, nitatoa 200,000, nitatoa 50,000, mimi nitatoa 20,000, mimi nitatoa 10,000, mimi nitatoa 5,000, mimi nitatoa 2,000, mimi nitatoa 1,000. Kiasi chochote unaruhusiwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni mkutano mkubwa wa Injili ambao ni umebeba jina la kurejeshewa haki yako. Mungu anataka kurejeshea haki yako. Kwa popote utakapokuwepo, uwe uko Marekani, uwe uko Canada, uwe uko Ujerumani, uwe uko Australia, uwe uko Uarabuni, kokote, uwe uko Kenya, uko Uganda, uko Msumbiji, uko Zimbabwe, uko Malawi, nchi yoyote ulioko, ungetamani kuungana nasi katika mkutano huu na Mungu akurejeshe haki Yako inawezekana. Unaweza ukaungana nasi kwa kiasi chochote ambacho Bwana atakujalia. Na tunatazamia katika mkutano huu pia tutakuwa na uzinduzi, tutakuwa na ufunguzi wa hema la Mungu ambalo tunaendelea kulijenga. Tumekuwa na ujenzi muda mrefu, wale wenyeji nadhani tumewashirikisha vya kutosha, wengine mmechangia ujenzi huu, Mungu awabariki sana, na wengine mnaendelea kuchangia, na mpaka sasa hivi tumebakiwa tukipata kama bando mbili za bati, naamini tutakuwa tuko tayari kabisa na Mungu atatubariki. Bando mbili zimebaki. Tukipata bando mbili za bati, Mungu wa mbinguni atatusaidia. Tuko kwenye hatua nzuri, tunaendelea. Mungu naamini mpaka mwezi huo tutakuwa tumeshahitimisha kabisa, na ndio itakuwa ni ufunguzi sasa wa hema hilo la Mungu la kuabudia. Naamini kila mmoja atatenda mambo makubwa. Mbarikiwe sana wote mliohusika, mliotoa bati, mliotoa fedha zenu, mliotoa mapambo, mliotoa vitambaa. I say Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. Mliotoa simenti, Mungu awabariki, awatendee mema. Kwa hiyo kama unatamani kuungana nasi katika mkutano huu, uwe ni mmoja wa kurejeshewa haki yako na wewe, kwamba na mimi najiungamanisha na mkutano huu, najiungamanisha na nguvu ya injili hii, ili na mimi injili hii iwe ni uweza wa kunisaidia na kunifungua. Yawezekana ni mgonjwa, uko mahali ni mgonjwa kabisa, maisha yako sio mazuri, yani umekumbwa na magonjwa mbalimbali, ungetamani kujiungamanisha na madhabahu hii ya mkutano ili kusudi Mungu akukumbuke na kurejeshee haki yako ya uzima. Unaruhusiwa kabisa. Nitatoa namba yangu ya simu mahali pale, lakini pia kwenye hii video, lakini pia nitatoa account namba ya benki ambayo pia unaweza kutuma kwa benki, unaweza kutuma kwa M-Pesa, unaweza kututumia kwa gari kama ni mzigo ama ni mpunga, ni mchele ama ni mahindi ama ni unga au ni ngano au ni mafuta. Wewe kwamba mimi nitatoa mafuta, mimi nitatoa ngano, mimi nitatoa sukari, is okay. Kokote kule uliko, ungana nasi katika mkutano huu na Mungu atakurejeshea haki yako. Mungu atakurejeshea haki yako. Imeandikwa kwenye kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa pili, tusome Biblia hapa, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya Korintho wa pili sura ile sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Korintho wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Korintho wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa habari ya kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuandikia, maana najua utayari wenu ninaojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia, kwamba Akaya alikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwenu kwa ajili yenu, kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema, kusudi wakija Wamakedonia pamoja nanyi na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukatahayarika sisi, tusiseme ninyi. Katika hali hiyo ya kutumaini basi naliwaona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioiahidi tangu zamani, ili iwe tayari, na hivi iwe kama kipawa wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimifu. Manake Mungu amenitanguliza nije nikwambie habari hizi kwa habari ya mkutano, maana anajivunia kwako kwamba wewe uko tayari kwa habari ya Injili, uko tayari kwa ajili ya Injili. Ndio maana Bwana anasema, maana nimewatanguliza. Manake Mungu amenitanguliza nikwambie habari hizi kwa habari ya huo mkutano. Ujiweke sawasawa, ufanye maandalizi sawasawa, ni pamoja na kujiunganisha kwa chochote ambacho Bwana atakujalia. Maana amesema anajivunia kwa utayari wako, maana anaona kabisa kwamba uko tayari kuhudumia, uko tayari kuibeba huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anaendelea kusema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu awezaye kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atawaongeza mazao ya haki yenu. Kwa hayo ndio matokeo ambayo atayapata mtu yule atakayesimama na hii kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unaweza kujiuliza swali, kwa nini pastor kila wakati unatushirikisha jambo hili? Okay. Huduma yangu bado ni changa. Huduma ambayo Bwana amenipa bado ni changa kabisa. Bado tunatembea na watu ambao bado ni wachanga. Kwa hiyo ndio maana haiwezi kusimama na mambo haya, na ndio maana wakati mwingine najaribu kutumia nguvu zangu mwenyewe, najaribu kutumia fedha zangu ambazo Mungu ananipa kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuimarisha kazi ya Mungu. Kwa hiyo kazi ya Mungu bado ni changa, kwa ndio maana bado haijaweza kujihudumia. Kwa ndio maana ninakushirikisha wewe mtu wa Mungu, na kushirikisha wewe mwana wa Mungu, ili uweze kunibeba katika huduma hii, ili kusudi tuweze kuimarisha ufalme wa Mungu na Mungu aweze kutukuzwa maeneo pote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, unapompa mwenye kupanda mbegu, Mungu amesema atakurudishia zaidi na atakubariki zaidi. Nadhani watu wa Injili mnaelewa mambo haya vizuri kabisa. Utasoma tu kitabu hiki chote cha Wakorintho wa pili sura hii ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho kabisa. Soma hii sura utaelewa mambo makubwa sana ambayo Bwana atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nakukaribisha mahali ulipo, una mchele, una unga, una maharage, una mafuta, una sukari, una fedha kwa ajili ya gharama hizo ambazo zimetajwa. Naamini Mungu wa mbinguni atakusaidia. Okay, nikuombe sasa kama rafiki yangu ambaye nimekushirikisha taarifa hii. Wewe ni rafiki yangu sana, tumekuwa tukifanya mambo mengi, tumekuwa tukiomba pamoja na wewe, tumekuwa tukifanya huduma ya Mungu pamoja na wewe. Mahali ulipo rafiki yangu na mwana wa Mungu, mpendaye Mungu, uipendaye Injili, usiyekubali kuionea haya Injili ya Mungu iletaye wokovu kwa watu wote. Ungetamani watu wengi wakutane na Injili. Ungetamani watu wengi tuwafikie kwa njia ya Injili kupitia huo mkutano. Hao watumishi watakao kuja kwa ajili ya Injili wanahitaji kupata chakula, wanahitaji mambo mengi, gharama nyingi kama tulivyoorodhesha mahali hapo. Kwa kama utakuwa tayari kwamba mimi mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi hiyo nitasimama na wewe, mimi nitachangia kiasi fulani, mimi nitachangia mchele, mimi nitachangia unga, mimi nitatoa fedha kiasi fulani kwa ajili ya eneo fulani, mimi nitatoa kiasi hiki, Mungu atakubariki. Ningeomba sasa kupokea ahadi ya kila mmoja mmoja ambaye atakuwa yuko tayari kusimama nami katika injili hii. Nitakapopata ahadi yako itanisaidia sana kujua sasa, kumbe sasa ninaweza mimi nishughulikie na hiki ambacho kitakosekana, nishughulikie na hiki. Utanisaidia sana. Lakini nakuomba sana mtu wa Mungu, rafiki yangu katika Kristo Bwana, ninakusihi mno kwa huruma zake Mungu, unisapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tutakapoifanya kazi hii ya Mungu, naamini Mungu atatulipa. Mungu atatupa majawabu. Amesema kama mmeacha vyote kwa ajili ya injili ya Bwana, maana yake nitawapa maradufu na kisha uzima wa milele. Uwe na uhakika Mungu wa mbinguni hawezi kutuacha hivi hivi. Mungu wa mbinguni hata tuacha tukalia, hata tuacha tukaendelea kuwa wagonjwa. Na ikiwa ni wewe ni mgonjwa, hebu panda mbegu yako kwenye injili hii na umwambie Mungu, Mungu napanda mbegu yangu hii kwa ajili ya injili yako. Injili yako iletayo uzima, injili yako iletayo uponyaji. Naomba hiyo injili niponye kupitia mbegu yangu hii ambayo nimeipanda kwa ajili ya huo mkutano. Kuna mambo hayako sawasawa kwenye maisha yako, ungetamani kwamba nasimamisha mbegu hii kupitia mbegu hii, e Bwana, injili yako ni ambayo inaenda kusimama sasa, naomba isimame na kwangu, ianzie kwangu kuniletea msaada, kuniletea wokovu, kuniletea msaada kwenye maisha yangu, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maeneo yoyote. Naamini Mungu wa mbinguni atatenda jambo jipya kwa ajili yako. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipigia kwa namba yangu ya simu 076 99 31 130. Kwa wale ambao mko nje ya nchi, anza na alama ya kujumulisha 255 76 99 31 130. Lakini nitaandika na email pia, nitaweka na account number pia ya benki. Kwa hiyo yote utakayeweza, pengine wewe hutaki kuahidi, una chochote unataka kutoa tu kimya kimya, wewe unatuma tu kwenye M-Pesa, unatuma tu kwenye akaunti na Mungu atakubariki. Haleluya. Kuna watu wengine wahitaji mambo mengi, wanataka tu Mungu awajue.
Haina shida wala haihitaji mambo mengi. Wewe utatuma tu kwa namba hizo, utatuma tu na Mungu wa mbinguni atakubariki sana na atakutendea kila ambacho unakihitaji. Lakini unahitaji kusimama na mimi, wewe niahidi tu kwamba mtumishi, mimi mchungaji katika huduma hiyo ya mkutano, mimi nitawasupport, nitatuma, nitatoa huduma, nitasimama kwenye huduma ya promova kwenye hiyo 340,000 nitaitoa mimi. Au mimi hiyo 300,000 ya vyombo nitaitoa mimi. Au hiyo 300,000 ya matangazo nitaitoa mimi. Au hiyo 300,000 ya redio nitaitoa mimi. Mungu atakubariki sana. Mimi nitatoa mchele, mimi nitatoa unga, mimi nitatoa mafuta, mimi nitatoa sukari. Mungu wa mbinguni atakubariki. Lakini kama hauna kabisa, mwambie mimi Mungu, mimi mtumishi nitatoa 2,000, mimi nitatoa 5,000, mimi nitatoa 10,000, mimi nitatoa 20,000, nitatoa 50,000, nitatoa 100,000, nitatoa 200,000. Usiogope na utoe kwa moyo wa upendo, maana Mungu anawapenda watoao kwa moyo wa upendo, moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa kuipenda Injili. Haleluya. Tuungane pamoja, mtu wa Mungu, popote ulipo. Hiki kitu cha Injili chenyewe hakina dini, hakina dhehebu lolote ninakuomba, dini yoyote ninakuomba, kwa ajili ya kusupport na kufanikisha mkutano huu mkubwa wa kurejeshewa haki za wanadamu. Naamini Mungu wa mbinguni atatenda jambo jipya. Tunatamani Nzega yote tuifikie kwa ushuhudiaji na kwa matangazo na kwa Injili. Tutakuwa na programu nyingi ili tuhakikishe viunga vyote, mitaa yote ya mji wa Nzega tumeufikia katika mkutano huo, ili mtu siku ya mwisho asiwe na sababu kwamba sijasikia Injili. Haleluya. Kwenye redio tutafika, ha? Kwenye redio tutafika, tutakapoingia redioni manake mkoa wote wa Tabora watasikia Injili na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nikukaribishe sana, naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Karibu tuiendeleze habari njema. Mungu akubariki. Lakini pia tumebakiza mabati bado, nimesema bando mbili. Tukipata bando mbili, hema la Mungu linasimama vizuri kabisa, linakuwa vyema kabisa. Pengine nikasema mimi sasa ni support huku kwenye hema la Bwana, nitoe zote hizo bando mbili, ha, Mungu atakubariki. Au mimi nitoe bando moja, Mungu atakubariki. Au mimi nitoe mabati 10, maana bando moja ni mabati 20. Kwa hiyo bado mabati 40. Kwa hiyo kama una mabati 10, una mabati 5, una mabati 20, una mabati 30, una mabati 40, Mungu akubariki. Kama unayo unaweza kututumia, kama una fedha unaweza kututumia tukanunua, na kazi itaendelea vizuri na Mungu atatenda jambo jipya kwa ajili yako. Mungu akubariki. Nikutakie sasa utekelezaji mwema wa kazi hii ya Mungu. Natazamia na kusubiri wewe rafiki yangu. Naongea na wewe unayenitazama, unayenifuatilia, unayesikiliza. Ndio rafiki yangu wewe, na wewe ndio ndugu yangu katika Kristo Bwana. Hebu tuungane tuifanye kazi ya Bwana. Wewe unashirikije katika mkutano huu? Wewe unatoa kiasi gani? Wewe unasimama upande gani? Usikupite baraka hii ya Mungu, isikupite tena. Fanya kwa ukubwa. Anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Apandaye kwa ukubwa atavuna makubwa. Wewe unasimamaje? Karibu rafiki yangu na kusikiliza. Wewe unaniahidi shilingi ngapi? Unaniahidi unasimama eneo gani? Mungu akubariki. Naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Niko Tabora Nzega, kanisa la Church of God, kanisa la Mungu. Haleluya, Church of God, kanisa la Mungu. Mungu akubariki. Karibuni sana na Mungu awatendee mema wote. Amen.